Biblia inasema mbele yako wewe kuna njia ngapi? Uzima na mauti. Mtu yeyote awe naendesha Land Rover, awe naendesha V8, awe naendesha VX, awe naendesha Prado, awe ana gari, awe ana kazi, awe ameoa, awe mnene, awe mfupi, awe mweusi, awe mweupe. Nina taarifa yako kwamba mbele yako kuna njia mbili, na njia hizo haziangalii cheo chako. Uwe waziri wa hii nchi, uwe rais wa hii nchi, uwe mwenyekiti wa mgambo, uwe mwenyekiti wa kijiji, uwe mwenyekiti wa kitongoji. Na taarifa yako, mbele yako kuna njia mbili. Moja inaitwa njia ya uzima na nyingine inaitwa njia ya mauti. Mungu anatoa shauri leo, jioni ya leo, anasema mkubali Yesu ili uwe na uhai wewe. Chagua uzima ili uwe hai wewe, sio wewe tu. Biblia inasema na uzao wako. Mimi ngoja nikwambie wewe, ngoja nikwambie, usijifikirie fikirie tu wewe. Kuokoka ni usalama wa watoto wako. Ukiwepo na hata ukitokea umetangulia mbele ya haki, watoto wako wanahamishwa, majina yao yanapatikana kwenye kitabu cha uzima wa milele. Majina yao yanapatikana kwenye kitabu cha uzima wa milele. Majina yao yanapatikana kwenye kitabu kile cha uzima ule wa milele. Ukiokoka, jina lako halipo tu kwa mwenyekiti wa mtaa, liko mbinguni, liko mbinguni, liko mbinguni we. Na leo kuna usajili bure, leo kuna usajili bure. Unapohamishwa kutoka kwenye ulimwengu wa giza, huku kwenye giza kuna wachawi, huku kwenye giza kuna wauaji, huku kwenye giza kuna wazinzi, huku kwenye giza kuna wapenda anasa zote. Unapohamishwa, damu ya Yesu inakutakasa. Nani ameoga? Nani ameoga siku ya leo? Aliyeoga tupungiane hivi. Aliyepaka sabuni leo, aliyepaka sabuni leo akiwa bafuni, aliyetoa povu yana akajisugua vizuri vizuri, nani? Umeona hiyo mekanizmu hiyo? Ndivyo damu ya Yesu inafanya kwenye maisha yako, inaondoa takataka zote, unasamehewa.